Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kusubscribe, kulike ikikupendeza, unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea. Hii ni channel yako pendwa kabisa ya kimichezo. Kazi yetu ni kukupasha habari mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya nchi. Sisi tunakuwekea vizuri kabisa. Kwingineko basi ni kwambie unaweza dondosha komenti yako hapo chini, tuambie Mangala TV unaipata ukiwa wapi ama ukiwa mkoa gani? Basi tunakuwa tuko pamoja kabisa, jambo linakuwa zuri barabara kabisa, mambo yanakuwa yamefuatwa itifaki. Komenti zikiwa ni nyingi kweli kweli. Mwajuma kutoka Gongo la Mboto yeye anasema anatupata akiwa Gongo la Mboto. Neema kutoka Mwanza naye anatupata Neema kutoka Mwanza. Basi mambo yako vizuri kabisa ndani ya Simba Sports Club pamoja na Yanga African. Jambo kubwa linaloendelea hivi sasa ni Yanga African kuweka wazi ama ile kauli yayo "Are you invited?" ambaye inazidi kutengeneza vichwa vya habari vigumu kweli kweli. Yanga African wenyewe akisema historia huenda ikaandikwa. Neno hilo gumu kabisa, neno ambalo linazua mijadala mikubwa. Namna gani, nini kinachokwenda kujiri? Basi hii leo mimi nimekuletea taarifa za nini kinachokwenda kujiri ndani ya Yanga African. Yanga African rasmi wakimnyakua ama wakimchukua mtu hatari kabisa ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Simba baadaye na muda wake kuisha na kupisha maendeleo ya watu wengine. Hapa namzungumzia mwanadada shupavu na hodari katika anga za kimichezo pia ambaye anafahamika kimataifa kwelikweli. Hapa namzungumzia Barbara Gonzalez. Jina hilo si gumu nikilitaja kwa maana wengi mnalikumbuka lilivyokuwa Simba Sports Club, nini lilikuwa linafanya. Jina hilo mashuhuri kabisa la Barbara Gonzalez alikuwa akihudumu kama CEO ndani ya klabu ya Simba FC na kuipa mafanikio makubwa kwelikweli klabu hiyo, lakini tunaambiwa sasa rasmi CEO huyo wa klabu ya zamani ya Simba Sports Club anakwenda kutengeneza mpango mkakati katika timu kubwa kwelikweli, timu ambayo naweza nikasema timu yenye ndoto na mafanikio, kwa maana kwamba timu hiyo ya Yanga African ikiwa inamchukua ama inambeba Fiston mwanadada huyo Barbara Gonzalez na kumkaribisha katika ufalme wa Yanga African. Hii ni Mangala TV, mimi niseme asante na kwaheri.